Confirmed that Boga limekatwakatwa likaingizwa kwenye sufuria, boga likaingizwa hapo likawekwa mafuta ya rina, boga likachemka vizuri, boga watu wa sasa ni kukula ugali na boga.
Yes. Uh-huh. It's bada bada baddest. Mm. Mm. It's bada.
It's bada.
It's bada.
It's bada. Unajua bada ni nini sasa kule kwa Digo wa Msambweni?
Baddest. Uh-uh.
Bada ni ugali wa muogo.
Mm. Oh, ndio maana kashinda.
Sasa wanakula ugali wa muogo kwa boga.
Ndio maana oh.
Sasa lile boga limepikwa vizuri, limekaangwa vizuri.
Uh-huh.
Sasa unamenya tu ugali wa muogo bada sasa.
Bada sasa unamenya bada.
Unamenya bada, unakula kwa kutumia nini?
Ah, bada kakula mboga.
Nini? Eh?
Anyway, that aside, congratulations to him.
Yes.
Natumai atakuwa anafanya kazi vizuri pale Msambweni, atakuwa anajituma vizuri, maana amechaguliwa na wananchi wa Msambweni.
Yeah.
Hivyo ndivyo naamini kufikia hivi sasa.
Yeah, mimi naweza nikasema kwamba nasema kitu kimoja.
Mm.
Sauti za wapiga kura wa Msambweni ziheshimike.
Ziheshimike,
Kauli za wapiga kura wa Msambweni ziheshimike.
ziheshimike.
Si kauli za wanasiasa, sio sauti za wanasiasa.
Thank you. Hapo ndipo nilikuwa nakwenda, Kaka Zema. Hapo ndipo nilikuwa naenda. What was happening in Msambweni jana?
Yes.
Nini kilikuwa kinafanyika na wanasiasa wetu?
Pale pale Ashaku Msima tu tunaweza kusema ulikuwa ni uzembe kazini wa viongozi.
Shida ya viongozi wetu ni nini?
Alafu
Walienda pale kujionyesha jinsi ambavyo wanaweza kupigana, jinsi ambavyo wana maneno mazuri ya kutusiana.
Masi, kitu ambacho kiliniuma mimi, in fact kitu ambacho kiliniuma miongoni mwa wale ambao walifanya mnaita nimeona nini hapa kwenye gazeti la Taifa Leo, ule kule kuchafuana kulikotokea jana, asilimia kubwa waliosababisha vile si wakazi wa Msambweni.
Mm. Mm. Sio wakazi, ni wanasiasa.
Wewe umetoka eneo bunge lako unaenda Msambweni
Na hicho ndicho kitu ambacho kinaniuma, maana hao wanasiasa wanatupotosha.
Lunga lunga wasitu.
Sorry to say so.
Lunga lunga si wataki.
Wanasiasa wanatupotosha, Kaka Zema. Hatuwezi tukafikia hapo.
2022 watu kama wale
Haya, weekend iliyopita ulisikia maneno gani yakitokea kwenye hafla kule Msambweni?
matusi.
Matusi, matusi ambaye hata huwezi ukasema mbele ya mtoto wako.
Mimi Masi, kusema ukweli,
Wanasiasa wanazungumza mbele ya hafla, mbele ya vyombo vya habari bila aibu.
lakini mwisho wa siku wenyewe wadau na wakereketo wa siasa wanasema ule ndio utamu wa siasa.
Hakuna kitu kama utamu wa siasa, kaka Zema.
Lakini pia ndio kama ni utamu wa siasa, umeenda pale kwenye mkutano wa hadhara Masi, kumejaa watu, kuna watoto wako pale.
Usiniambie utamu wa siasa.
Sasa hivi kuna social media, unachokisema kitaenda kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Ukisema kwamba hii ni siasa, wale watoto wadogo ambao umewatamkia vile,
Siasa gani inahusiana na viuno vya watu? Siasa gani, Zema?
wanasiasa wetu wameenda, yani Chambilecho Diamond Platnumz wameingia cha kike wale wanaume, alafu wanawake wameingia vya kiume.
Wameenda overboard and that is so wrong. Mm.
Unaweza cheza hiyo song, it is tu hiyo wa ile Diamond pamoja na Koffi Olomide amechukua ameweka wa,
Gani? Hatuwezi. Hakuna. Kama unataka tucheze song ya Angela Chibalonza tutacheza, lakini wa
si ndio hapo sasa ameingia cha kike cha kike wa.
Sorry to say this, but wanasiasa wetu,
Lakini mwisho wa siku watu wa Msambweni, you deserve the best.
yeah,
Sauti zenu zinafaa kuheshimika mahali popote.
wacha wananchi wachague jameni, sio viongozi.
Exactly. Exactly. Exactly.
Kiongozi kutoka Nairobi anaenda kule Msambweni kupigana, kiongozi kutoka sijui wapi, yani haileti raha hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo.
Hongera kwake Faisal Bader, mbunge mpya ama mbunge mteule eneo bunge la Msambweni. Atakuwa jirani yangu 2022.
Mm. Mm-hmm.
Atakuwa jirani yangu.
Pia wewe utaingia siasa uanze kutusi watu.
Hapana, unajua Msambweni na Lungalunga ni maeneo bunge ambayo yanapakana.
Mm. Mm. Mm.
Unapita eneo bunge la Msambweni, unatoka eneo bunge la
Haujanijibu. Pia wewe utaingia siasa uanze kutusi watu.
Sishakwambia wenye matusi siwataki Lungalunga 2022.
Okay.
Siwataki kabisa.
Umesema wewe hutatusiana na watu.
Sera, maendeleo, miradi, hekma, uongozi.
Mm. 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 Unajua Mungu anakusikia, eh?
Naam, amen. Mwenyezi Mungu nitakabalia dua yangu. Sema amen.
17 zimekatika baada.